Naam, mahujaji wa Tanzania waliokwenda Makka, Saudi Arabia kutekeleza ibada ya Hijja kwa mwaka huu kupitia Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA wamerejea leo, ambapo mahujaji wapatao 120 walisafiri kupitia baraza hilo. Ibada ya Hijja hufanyika kila mwaka ambapo waumini wa Kiislamu hutakiwa kutekeleza ibada hiyo muhimu mara moja katika maisha yao. Hamis Tembo alikuwepo uwanja wa ndege.
Ni kundi la mahujaji wa Tanzania wakiwasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakitokea nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka walikokwenda kutekeleza ibada hiyo kwa muda wa mwezi mmoja. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dar es Salaam, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi amesema hija ya mwaka huu ilikuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kusafiri salama kwa mahujaji na kutekeleza kikamilifu ibada hiyo ambayo ni nguzo muhimu ya tano katika Uislamu.
Hija mwaka huu imekwenda vizuri sana, haukuwa na tabu wala changamoto za uzito sana katika amali ya hija mwaka huu. Wamehiji vizuri mahujaji na wametekeleza ibada yao kwa makini na wameweza kuwa wasikivu na wameweza kutimiza ibada yao pasina matatizo yoyote.
Aidha, viongozi wengine waliokuwa katika msafara huo ni pamoja na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye pia amewataka Waislamu kujiandaa mapema na ibada hiyo ili waweze kuitekeleza kikamilifu.
Wasijitazame kama wafanya biashara. Katika jumla ya matatizo ya taasisi zetu ni kujitazama kama vile wanafanya biashara. Ukishajiingiza kwenye nia hiyo ya kufanya biashara na wageni wa Mwenyezi Mungu, lazima utaharibu.
Baadhi ya mahujaji walielezea namna walivyotekeleza ibada hiyo huko Maka nchini Saudi Arabia.
Tunaiombea nchi iwe na amani. Tunamwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe hekima, atuongoze vizuri, ampe maisha marefu aweze kutuongoza pamoja na viongozi wenzake.
Wallahi, jambo la kwanza tukiwa kama Waislamu ambao tumeshuhudia au tumetamka kalima ya tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muislamu atembea anavyotembea, lakini kama bado hajafika Maka na Madina, bado anahesabika bado hajatembea.
Hamis Tembo, Azam News.